Babu Seya kumtomba mwanamke wa Kikwete, Kikwete akamfunga Babu Seya, Papi Kocha akafungwa na mdogo wake na mpaka familia zake wote, familia wote akawafunga. Na alikuwa amewafunga maisha. Wametoka kwenye msamaha wa nani? Msamaha wa Magu. Huyu mtu na aliona kabisa hawana kosa lolote, alikuwa amewafunga maisha jela. Kwa hiyo kuhusu Tundu Lissu tuendelee kupigania sana, lakini msisahau tarehe 29 mwezi wa 10. Jamani, kudai haki ni halali yetu. Kikwete ametupanda, ametupanda, ametupanda sana. Anajidai ni jeshi la polisi. Tungeomba jeshi la polisi sasa hivi msiunge mkono hao watu, mbadilike. Mnaweza hata mkasimamia nchi hata nyie. Tunaweza kidogo tukawaamini. Mnapewa maelekezo na hao watu kivipi? Wanajeshi, polisi naona tuamini sana wanajeshi. Amkeni baba yetu jamani, tuamkeni. Yule malaya yuko jeshini, mchukweni, mtoweni. Simameni nchi. Wanajeshi ni jeshi la taifa. Wanajeshi muongee mambo pia kuuana, mambo ya utekaji, mambo ya nini, kila kitu mnaona kinachoendelea. Ufisadi, mnaona watu wamechukua matilioni na matilioni na watoto wao, yamepostiwa, inaonekana. Kuna kitu amekuja kaongelea. Kuna kitu amechoongelea kuhusu matilioni na amechukua watoto wao. IGP huyo, wakina Silo, majambazi sugu wao wote wauaji. Kuna kitu amekuja naongelea. Zaidi wakisikia tu mtu amemkopoa mtu simu, tumemkamata mtu amekapoa mtu simu, tumemua mtu alikuwa amevamia duka la vipodozi. Vitu vya vidogo vidogo hivi wanataka kutoka kwamba wanafanya kazi. Ufisadi, Samia ni fisadi, Kikwete ni fisadi, watoto wao hao watu ndio wataka wakamatwe, wanyongwe. Kenge nye, mbwa kabisa nye. Wapigwe bunduki za kichwa mapema sana hao mbwa kabisa. Kikwete na Samia na Salima na watoto wao wote, wakina Abdul, wakina Ridhiwani na watoto wao wote watakaobakia hawafai, kwa sababu kizazi kicho kikibakia kitakuja kukua, kitakuja kuwa nyoka, na wao wote wafyekwe, familia zao zote. Ndivyo ilivyo. Kubalini tu kwamba CCM hakuna anayeitaka kwa sasa hivi. Kwa huo uongozi wa kiboya, uongozi wa kidikteta, uongozi wa kupeana madaraka familia na familia, uongozi ameshakuwa ni rais ni yupi, ameshajichagua mwenyewe, madiwani ni wapi, wabunge ni wapi, bila uchaguzi. Hakuna boya ambaye anaweza kuwa understand. Mabasi mnayaleta, barabara ziko wapi? Rudisheni daradara za wananchi bwana. Hayo mabasi yameoza oza hatuyataki. Mabasi ya Magufuli hatuyataki. Mabasi yalikuwa ni ya Magufuli. Mabasi ya Samia hatuyataki. Ndio mfumo huo wa Magufuli alikuwa ameyaleta. Akachukua tena mabasi yake ajifanye kwamba ameleta mabasi. Mabasi yalikuwa ni ya Magufuli ambao miaka mingine mitano kabla haijaisha zilikuwa zinatolewa zile, zinaletwa zingine, zinabadilishwa. Na alikuwa anakuja kubadilishwa. Yeye miaka mitano amekaa hajabadilisha chochote. Alafu kwa ajili ya miaka mitano mingine ambayo ametaka kuchukua tena, aje tena aseme kwamba ndiye anabadilisha mabasi. Na wakati hizo basi ambazo anataka kuletwa ni basi ambazo marehemu Magufuli ambao mlimuua nyie alitaka kuzileta kabla ya miaka mitano hiyo iliyopita. Ndiye alitaka kuzibadilisha, atoe hizo zingine zikae kushoto, hizo zingine zikae hapo. Yeye miaka mitano hiyo kakaa kimya, alafu aje jifanye kwamba nimeleta mabasi. Rudisheni daladala za wananchi. Zilikuwa zinawatosha sana. Wananchi walikuwa wako happy with it. Hao mabasi hakuna mtu ambaye anataka. Na sio barabara tu, maji hakuna, umeme ya hospitali, kila kitu, kazi hakuna, yani all things. Uchaguzi haupo. Hicho kiini macho wapelekeni shangazi zenu. Hayo maini macho wapelekeni shangazi zenu. Eti umesikia basi huyo nani Chalamila. Nimesikia watu wanaimba kwamba tutaki CCM. Haitakiwi. Kubaliana kwamba ni hawataki. Na sio Dar es Salaam, ni nchi nzima. Kuanzia Kigoma kule kwetu, wakina Mwake, wakina Chambo. Hawataki. Mwanza huko Kahama, Mwadira Mwama ayo Mwamisha Mbona.
Hawataki. Arusha huko yewe hawataki. Morogoro hapo, yani nchi nzima hawataki. Koti Singida, Matabora, nchi nzima hawataki. Fanya utaratibu tu, mkae kushoto, sisi hatuitaki, mkubaliane matokeo. Mliko tufikisha inatosha kwa miaka 60. Bado mnalia kuleta mabasi kwa miaka 60. Tena Dar es Salaam sio mikoani.
Tarehe 29. 29 ni maandamano ya haki ya kila Mtanzania. Naombeni mwene kuwe barabarani tarehe 29 jamani. Pia akaunti yangu moja imesharudi, bado moja nyingine. No, zimerudi mbili, bado moja haijarudi. So I thank you guys for that, lakini I keep fight nyingine irudi. Yes. Nawapendeni sana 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 sana. Is your Queen Rachel here.
Malaya nywinywinywi nywanywanywanywa. Nitajeni malaya wa nywinywinywi nywanywanywanywa ni nani? Malaya anayetukana taifa zima. Shangwe anayetukana taifa zima nywinywinywi nywanywanywanywa. Sasa taifa zima tumemkosea nini jamani? Nasema nywinywinywi nywanywanywanywa changu una swaga. Rais unaimba tarabu 24 hours. Really? You so stupid. I never know how stupid you are, really. Rais wa nywinywinywi nywanywanywanywa. Wewe ni rais ni Kilanza. Kilanza nywinywinywi nywanywanywanywa. Nitageni nywinywinywi nywanywanywanywa Kilanza huyo. Tumemshika hivi. Kublock akaunti zangu sikuachi. Alo nywinywinywi nywanywanywanywa kumanya huko.
Hii ukichukua picha yangu na Samia kwamba katika hawa nane ambao naweza kutaka awe rais wako, 99.9 kasoro moja ambaye ni yeye anaweza kujichagua mwenyewe, watanichagua mimi. Watanichagua mimi nayepigania taifa. Samia anapigania yeye tumbo la yeye na watoto wake na bwanake Kikwete. Haangalii taifa hata kidogo. Haangalii mauaji, haangalii matekaji, utekaji. Haangalii anapoumiza demokrasi nyingine. Hana miundombinu yoyote ile ambayo amefanya hapo Tanzania. Amedandia ile ile ya Kikwete, ya nani? Ya Magufuli. Yeye na Kikwete. Wamedandia yale yale Kikwete aliyoyaacha. Ameyafanya. Ameshafikisha hapo yalipo. Ndio amefikisha tu kujifanya kwamba unaona nimefanya hiki. Unaona reli, unaona barabara kutoka paka Morogoro. Malaya. Hivyo vitu vyote vilikuwa ni vya marehemu Magufuli. Leo hivi mnaona basi mwendo kasi. Mabasi yameharibika. Basi moja linakimbilia na wananchi karibia 100. Muona msafara wake? Muona msafara wake? Mnaona anavyonunua hizo barabara basi nani? Baskeli, bajaji, matisheti. Lakini basi hamna. Mwendo kasi hamna. Mwendo kasi aliwacha Magufuli. Usafiri wa umma haupo. Rais Kilanza anayesimama na kutukana nchi nzima, nywi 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 nywa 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 nywa. Hiyo nywi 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 nywa nywa kamsemee Kikwete kitandani kata kwa na ku kwichi kwichi. Ongea vinavyoeleweka, fanya vitu vinavyoeleweka, si udandie dandie. Umefanya nini kwa miaka 5 Samia? Miaka 5 ni ujambazi, ujangili, kwenda nje kama Kariakoo, kuzunguka, kupanda ndege hii, kupanda ndege hii, kupanda ndege nyingine, kuchukua matilioni na matilioni kumpa Abduli mwanao na kukimbiza nje, na kwenda kununua majumba na majumba na magorofa hapo Dubai, Doha hapo umenunua kibao, Turkish hapo umenunua kibao. Wewe Samia, wewe Kikwete, na kuchukua familia zenu na kuwaingiza kwenye siasa, kuwachomeka chomeka kila sehemu ya muhimu yote, sehemu ya fedha zote umeingiza ndugu zenu. Leo Kikwete unakuja mbele unasimama kabisa na mapumbako kati wewe ni mstaafu. Samia mbwa wewe, unasema amani gani ambayo iko Tanzania? Au Useme mauaji ambayo yako Tanzania ambayo umezidisha wewe. Hakuna amani zaidi ya mauaji ambayo umeyazidisha wewe na chuki ambazo umetengeneza kwa Watanzania wote. Wewe ni shetani kama mashetani wengine. Huwezi kuwa mama bora kwa mtu yoyote, hata kwa shetani. Wewe ni muuaji, hufai, unahitaji kuchinjwa hadharani. Samia, acha kuongea Tanzania kuna amani wakati mauaji yamezidi. Mili barabarani, wauaji kila siku, watekaji, wanyongaji, magrupu yote ya kwako wewe na Kikwete. Acha, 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 funga kundu lako la mdomo kumara mamako. Funga hilo kaburi lako la mdomo Samia. Acha kuongea maneno ya kwamba amani Tanzania. Amani ipi? Ya mauaji, ya utekaji ndio amani? Hivi wewe mbwa Samia, hivi una akili timamu kweli timamu? Amani kwa watoto wako ambao umekabisha magenge ya wauaji. Mtu akitaja tu Samia katwe. Mtu akitaja tu Samia katwe, we nani? Who are you? Utaishi milele? Utakufa kumara mamako mapema iwezekanavyo. Utakufa Samia, nakwambia. Si wewe si Kikwete, mtakufa vibaya na vitoto vyenu. Choko Kikwete, msimwone huyo Choko Kikwete kwa anaongea kama kameza ugali wa moto. Aibu na kujisikia kwamba amemua Magufuli gizani yeye na Samia, halafu yako hewani. Halafu alivyomuua gizani wameshikana pamoja. Yalivyokuja ndivyo amevyokuja mpaka sasa hivi mnaona Mungu anavyoalani. Anasimama, oh, mitano tena kwa muuaji Samia na mimi muuaji Kikwete. Mungu atawalani. Lakini wapenzi wangu, tarehe 29, tarehe 29 nchi nzima, Tanzania nzima, we come for you. We coming for you Samia. Maraya mbovu. Unajifanya tena umemshika Kikwete na nchi imeshika baada ya kumua Magufuli. Janet Jackson, Janet Magufuli, mpaka nasikia vibaya kuongea, najisikia nakosea na jina. Inaumiza sana. Yeye ningetakiwa akae Ikulu mpaka sasa hivi miaka 10. Janet Magufuli, marehemu mke wa Magufuli, wakamuua. Wamechukua pesa karibia zote za Magufuli. Anakuja tu kupewa taarifa mume wako ameuawa. Mume wako kafa, yuko kwenye sanduku ameshamuweka. Muone Janet ana kitu, yule mama msimone hivi ana kitu, ana kitu hawezi kuongea na watoto wake. Wamehujumiwa sana sana sana. Mungu amtie sana nguvu huyo mama jamani. Hivi Makonda alichaguliwa hivi? Kwa nini Makonda ameshachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa? Kigoma walimpitisha nani? Sio Baba Levo, walimpitisha nani? Lakini leo Baba Levo ndiye anatamba. Yaani watu ambao wamechaguliwa na Samia na Kikwete. Kikwete kasema tumchukue. Makonda ni mkuu wa mkoa, amechaguliwa na nani? Kuna mwananchi ameshapiga kura kwamba Makonda ni mkuu wa mkoa? Yaani nchi ni ya hovyo. Jamani, tarehe 29 jamani. Huyu Rubibi.
Wasenge baridi nye TRA. Tunachotaka kumarama menu na nye mbwa takataka kabisa. Mfuatilie mali za viongozi na watoto wao. Wamejimalikisha na imeandikwa wapi kwamba mstaafu? Unasimama mbele kama mapumba ya mbwa. Unaongea yani kama vile umekalia kila mtu. Watu wote nakushangaa Kikwete. Kumara nyoko zako kabisa takataka. Kumara mama. Na magrupu ya watekaji Kikwete, ya wauaji, ya kuwafanya kila kitu wananchi wanachotaka wakitaka kuongea kuhusu nyie. Tunaomba nyie watekaji mnaotumwa na kikundi la Kikwete na Samia, mteke watoto wao, mwakate mashingo akute barabarani na wao. Eti nchi na amani, nchi nyokonyoko, nchi wanafanya mkutano kama kawaida. Wapi mayasi mbwa nyie takataka kabisa. Mwachie Tundu Lissu haraka sana iwezekanavyo, mbwa nyie. Mimi ni CCM lakini nawapa onyo. Kikwete utakufa vibaya. Nyie ambao mnateka watu, japokuwa ni kundi la Kikwete na Samia,
Mteke vitoto vyao mtukate kimoja baada ya kingine, mtupe barabarani. Kama wengine walivyokatwa, alafu tutaona kama nyewe mtakaa kimya. Mbwa nyie. Hamfai kabisa. Na nyie bodaboda hivi mna akili timamu kweli? Mnajaziwa mafuta, mnajazana kama kumbi kumbi, mna akili timamu? Nyie mmepewa 10,000 10,000 naenda kujazana kama nini? Kwa nini msikie kama nyumbani kwenu? Mmeahidiwa mangapi toka kipindi cha nyuma na havijafanyika? Msiwe wajinga marofa. Sio anakuja mbunge anawapa 10,000 10,000 5,000 5,000, mnaenda kama vile kunguni. Yuko kwenye gari huyo juu. Nyie mko chini ya makapi nyie kabisa. Nyie ni mbwa kama mbwa wengine. Pumba. Mara mama yako Kikwete, huyo malaya wako Samia ameleta taifa pamoja saa ngapi? Malaya wako kutoka Zanzibar Samia amekuja ameligawa taifa. Amegawa taifa, amelipasua. Toka marais wote wamepita hakuna mtu amegawa taifa kama Samia. Ndio maana unajichekelesha chekelesha kama hizo mboro kwenye matako. Wewe Kikwete, acha usenge wako wa kufirwa firwa ovyo. Hapo unaongea unajamba jamba kwa mara mama yako, acha uongo wako. Sema tu ukweli kwamba Samia ameligawa taifa. Tunaomba aondoke. Ndio maana hata viti vya mbele vyote pale wanakuona kama kituko. Wewe unasimama mbele yao unaongea kama nani? Unasimama mbele ya jukwaa unaongea kama nani? Kwanza hilo ni swali kumara mama yako Kikwete. Wewe ni mstaafu, kaa pembeni. Ungetakuli ongeze taifa vizuri, wewe si ndio rais ambao umejeka kimrombo na mapumbu yako. Wewe si ndio unamtomba Samia? Ungetakiwa umtombe huku taifa unaliongoza vizuri. Taifa mmelinyonya, mmeligawa, mmelifanya kila kitu mnachotaka kufanya nyie. Ondokeni madarakani, hakuna anayewataka nyie. Ndio maana unacheka cheka ovyo, unaona ni aibu. Na ungetakiwa ni mtu kuona aibu, usingekanyaga hata hapo mbele. Usingekanyaga hata hapo mbele uone aibu. Wewe ni mstaafu, mbona muda wote uko matakoni mwa huyo mara yako Samia? Na unaongea vyote vya uongo. Acha usenge wako Kikwete kumara mamako Samia. Mapumba shangazi yenu mara yao bofu nyie. Wauaji maharamia wakubwa nyie. Waliokuja 80% 90% mmewalipa, kasoro 10% asiyejua ni nani. Mpaka wamachinga wote wa Kariakoo kumara mama yenu mbwa nyie. Mnalipa mpaka baskeli nchi nzima. Mnatembea mavieti. Mnatembea manini? Kumanyoko zenu mbwa nyie, hamfai.
Siku nitakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna siku nitakuja kuwa kiongozi mkubwa nchini kwangu. Kuna siku na sio mbali. Nitawanyoosha. Kikwete nikute imekufa wewe na Samia na familia zenu na hawa vilanza wote. Nikute mmekufa, nawaambieni ukweli. Nitawanyoosha. Nitawanyoosha. Nitawanyosha sana. Nitawazalilisha. Yaani mtanyonga umevaa vichupi peke yake. Nitawafanya vibaya. Na najua kabisa kuna siku ndakuja niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio siku utakao kuja kwa kujua kwamba maharage ni chakula cha Segerea. Nyie na kuwanyonga kote tutawazika huku, kaburi zenu tumezifunga minyororo. Nyie na familia zenu. Kikwete, Samia na nyie wote tutachimba kaburi moja, nyie wote tutadumbukiza kwenye kaburi moja. Kaburi hili moja. Kikwete na familia yake, Samia, wote tutaweka kwenye grupu moja, ni kaburi moja. Kaburi lenu na kunyongwa kote imekufa, lakini tutafunga minyororo. I'm telling you. Mimi ni kiongozi, mtakuja mniite majina yote. Mtakuja kuniita Hitler, mtakuja kuniita majina yote. Naambieni ukweli. Vitu mnavyofanya kwa taifa langu, taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania, Tanzania naipenda kwa moyo wangu wote. Guys, nimejitoa kwa ajili ya Tanzania yangu. So nikutane labda ameshaondoka ahela. Otherwise, na sio muda mrefu, hamtaishi milele. Tuombeni uzima. Lakini
Lakini nyie nawaombea kifo. Ndivyo ilivyo. Na wewe Zanzibar, Mwinyi, rekebika. Usenge usenge wako acha. Wewe Makonda ulifunga mpaka bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makonda wewe hapo ndio mtu wa kwanza kabisa utaka kumua Magufuli. Magufuli alikuwa anakupenda, yuko lazima Magufuli alale chini, ulale kitandani. Lakini baadaye alikutupa kwenye dampo. Alikutupa kwenye dampo. Kwenye dampo. Leo mmemtoa, amekuja ameungana wote mliokuwa mnamtaka kumuua. Muda wenu unafika soon. Naongea Rachel Dangwa. Nyoko.
Amekuja kugawanyisha makanisa. Yaani amekuja kuweka dini ziwe tofauti katika Muslim na Christian. Kitu ambacho hata Nyerere mwenyewe amekipinga. Sio Nyerere tu, hakuna rais yote amewahi kufanya kitu cha namna hiyo. Yaani amekuja kuweka Ukristo na Uislamu, kitu ambacho sisi Tanzania hatuna Ukristo wala Uislamu. Kama una dini okay, hauna dini okay, Ukristo okay, Muislamu okay, ili mradi maisha yako yaende tu hivyo hivyo, usivunje sheria. Sasa Samia ukiangalia kabisa, ndio maana ukaona hata yani polisi anaweza kuja tu akadisi kanisa, kwamba kadisi watumishi wa Mungu. Yaani akawadisi tu, yani akaongea vyovyote tu akaropoka. Yaani sije kuviona hivi vitu kwa kweli. Sijui vimetokea wapi, lakini hivyo vyote vinatumwa na Samia. Anakuja tu anafunga makanisa from nowhere, anafunga makanisa. Yaani jamani, hatuko kwenye udini. Haya ni mambo ya siasa. Siasa na udini ni vitu viwili tofauti. Siasa ni siasa, dini ni dini. Msizihaki dini za watu Ukristo au msizihaki Uislamu. Kila mtu anamsalia Mungu kwa wakati wake mwenyewe, mtume kwa wakati wake mwenyewe. Mwingine hana dini kabisa, lakini maisha yake yanaenda. Kwa hiyo tusijokiane, polisi msijiingize ingize kwa vitu ambavyo haviwahusu. Kaeni kwenye nini? Kwenye mipaka yenu. Mna mambo ya kisenge sana nyie.
Umeuliza swali la maana sana. Bongo Movie mnaendaga kwenye kampeni kufanya nini? Hilo ndio swali lake. Lakini naweza nikamjibu Chidi Benz. Bongo Movie walio wengi ni wadangaji. Walio wengi sana, 80%. Akiwepo Lamata huyo mama yao. Lamata na tumbo lake kama kiroba kile miguu kushoto. Ni wadangaji walio wengi. Ni wachache tu tunaweza tukawatoa. Wachache, lakini walio wengi ni wadangaji. Ila mimi mwenyewe nakuwa najishangaa, wanaenda kufanya nini Bongo Movie? Na serikali ingekuwa inawapenda hii serikali, lazima Bongo Movie wawili watatu hata wanne bungeni wangekuwepo. Yupo Joketi peke yake, wengine wote walamba mavi, walamba mikojo, wazoa taka na mabendera, matisheti. Sio mpaka uvae kijani jamani, hata kama uko CCM unaweza kuwa umevaa nguo nyeusi za kuonyesha RIP, RIP Samia, RIP Kikwete. Unavaa tu nguo zako za kiaina kama unataka kuwakilisha. Na kijani. Yaani kama mitahila yani. Ukija mibongo flavor.
Constable Kenya.